Habari ya leo mtazamaji wa Simulizi Media, Kabi wajesus ajipata pabaya leo hii. Hii ni baada ya kuvuliwa nguo na Wakenya wenye hasira kwa jambo hili alilolifanya Kabi kusemekana kuwa jambo la aibu kubwa kwake na kwa familia yake. Haya basi, kaa kitako nipate kukupasha uhondo wote. Na kama ni mara yako ya kwanza kukama across this wonderful YouTube channel, basi naomba uchukue sekunde yako moja au mbili kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification ili uweze kupata taarifa nyingine nyingi zaidi. Mpenzi mtazamaji, taarifa ya leo ni kumhusu videographer na content creator Peter Kabi almaarufu Kabi wajesus, ambaye alijipata kwenye upande mbaya na mashabiki. Kabi wajesus alifika kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram na kushare posti moja akiwa na socialite wa Uganda kwa jina Zari the Boss Lady. Kabi aliweza kucaption picha hiyo na kusema hivi: Zari aliniambia niwaambie msisahau kusubscribe to Fine Urban Core Interiors Limited YouTube channel because we have amazing content lined up for you. Kwanza the Boss Lady Mega Mansion, we luku ni ya Bossman FPL. Kwa sababu moja au nyingine, posti hiyo iliweza kuwakasirisha mashabiki wengi na kuliwaka moto kwenye comment section. Shabiki mmoja kwa jina Shani alicomment hivi: mnatoanga wapi nguvu ya kumarket msee hakumarket? It's good to raise your level depending on what others do. She never posted a pic. Mimi hata kama siwezi post hata kanusu. I don't like her pride but I follow her though. Jan Mwaura naye akaandika hivi: obsessed with this lady, why did she not post you in her IG? Anyway, looking good. Ses naye aliweza kuandika hivi: there is something off. Aki Kabi ulichoma. Learn to calm down hata ukimeet Obama. Mashabiki walikasirishwa sana na Kabi wajesus haswa wakati alipomwacha bibi yake Milly wajesus nyuma na kupanda helikopta na Zari. Walikerwa zaidi kwani Kabi ndiye aliyekuwa na mpost Zari na Zari hakupost lolote kwenye Instagram page yake. Shabiki kwa jina Mariam aliandika hivi: sasa kuona Zari ni kitu ya kufanya uachanishe Milly ukaenda na chopa. Washuka naye aliweza kusema hivi: nakwambia Zari alifanya Milly akae kienyeji. Soni naye akaandika kwa kejeli, salimia Zari wa Jesus mwambie na mlove. Hivi mpenzi mtazamaji, je, unafikiria kuwa kuna kitu chochote kibaya kwa Kabi wajesus kumposti Zari kila mara? Hebu tueleze maoni yako kwenye comment section. Mpenzi mtazamaji, ni hayo tu kwa sasa. Usisahau kulike video hii na tupatane tena kwenye taarifa ijayo. Hii ni Simulizi Media.